Jambo ambalo natamani ni share na watu wa Mungu tulioko mahali hapa, meza kuu, viongozi wote, watumishi wa Mungu na sote tuliokuja hapa kama waombolezaji. Kwenye maisha yetu tukumbuke jambo moja, duniani sisi ni wapitaji. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 11 ya kwamba sisi duniani ni wapitaji. So kama ni wapitaji, kila mmoja ni lazima ajipange na kule anakoelekea. Tunapomuona rafiki yetu mpendwa wetu Pilipili aliyekuwa na mapenzi na kila mtu leo amelala, jiulize nani anafuatia kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unaposikia tukio kama hili unatafakari kwa ucheshi aliyokuwa nao, kwa upendo aliyokuwa nao, hivi ni nani angeweza kudhani kwamba siku moja tungekusanyika mahali hapa kuomboleza kifo cha kiwango ambacho mpendwa wetu amepitia? Hawa ndio watu waliozunguka maisha yetu. Wanaweza kutuangalia kama wanatupenda, kumbe wanatuwazia mabaya. Kama mtumishi wa Mungu ninatamka hapa, hautakuwa salama kama utamwacha Mungu kwenye maisha yako. Tuko watu wa imani tofauti hapa, kila mmoja kwa imani yake. Vijana mko hapa, nimefurahi kuona wasanii mko hapa. Leo tunapendeza, leo tunapendwa na kila mtu. Haujui kesho yako, jenga mahusiano yako na Mungu. Duniani sisi ni wapitaji. Iko siku, inawezekana hatujui nani anatangulia, lakini iko siku na sisi pia itakuwa zamu yetu. Nimekuwa nikiwaambia watu kwenye gospel tunao waimbaji wanatukumbushaga kwamba ni wapitaji. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Ambwene Mwasongwe, ana nyimbo ameimba, duniani twapita, wenyeji wetu mbinguni, safari yetu imepamba moto, aliyeianzisha ni Yesu mwenyewe. Hivyo tunasema, tunafanyaje? Kuna watu wanasema mimi siendagi kanisani, kwa hiyo sijui hiyo kitu. Huko mtaani mnako kaaga kuna lijamaa linaitwa Samba Mapangala, halijaokoka, aliendagi msikitini wala kanisani, likawakumbusha dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji wa makanisa ya Free Church, mmoja wa washirika wanaonipasua kichwa, na ninamwamini Mungu siku moja atanielewa. Hawa.
Bwana Yesu asifiwe. Niliwaleta makusudi yote kusalimia tu.